العظيم وصدق نبيه الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وبركة في أرزاقنا وأعمارنا ونور به بصائرنا وأبصارنا يا ذا الجلال والإكرام. قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Tukiendelea na darsa la tafsiri ya Quran tukiwa katika Surat Luqman aya ya 13. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kueleza neema ya kwanza alompatia Luqman, nayo ni neema ya hikma, katika aya ya nyuma, walaqad ataina Luqmana alhikma, na vile vile akamuhusia kuihifadhi neema kama hii, na kuhifadhi neema kama tulivyosema ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi na kwa vitendo. Ndio aya hiyo ikaunganisha kusema anishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru linafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun hamid. Aya ya leo yaeleza wasia wa baba mtukufu mwenye kuangalia maslaha ya mtoto wake, na hapa twapata mafundisho ya kuwa baba daiman atakikaniwa amlekeze mtoto. Kila muda ukikaa na mtoto mwambie, mwanangu, mimi nataka ufanye hivi na hivi, mwanangu, mimi sipendi hivi ufanyavyo hili na lile, mwanangu, nataka uwe kama mfano wa fulani na fulani katika wema, mwanangu, sipendelei ufatane na fulani, mwendo wake si mzuri yule. Daiman yatakikaniwa baba azungumze na mtoto kumuhusia, pamoja na kuwa wasia uliobana hivi sasa mkubwa baina ya wazazi na watoto ni wasia wa masomo na kupasi, lakini wasia wa tabia, wasia wa mwenendo, wasia wa kumlekea Mola Subhanahu wa Ta'ala imekuwa ni wachache sana wazazi wenye kujenga mapenzi katika moyo wa mtoto wake, kumpenda Mwenyezi Mungu, kumpenda Mtume, kumpenda Maka, kupenda Madina. Sisi twakumbuka tukiwa wadogo ilikuwa tumeshaipenda Maka na Madina na Mungu na Mtume kabla ya madrasa, kwa wazazi tu, wakiona mambo, wakitushajiisha, wakitueleza. Lakini hivi sasa mafungamano yalobakia ni kupasi tu. Mwanangu utaka upasi, mwanangu nataka ukipasi nikupeleke mahali fulani, mwanangu, kisha hakuonekaniwi kupasiwa wala chochote, bali jeuri inayoendelea katika majumba ni natija ya malezi ya wazazi juu ya watoto wao, kimaneno na kivitendo. Wazazi kuonekana msikitini ni ngumu, wazazi kuonekana kushika Qur'ani ni ngumu, wazazi kuonekana wamekaa na mwendo mwema katika maisha yao ni ngumu. Haya yote yanachangia yule mtoto na yeye vile vile awe haelekei katika njia ya sawa. Kwa hiyo hapa faida kubwa ya kwanza twaipata ni kuwa ni muhimu mzazi azungumze na mtoto wake. Na hapa vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya ya leo kuna hii wau, wa idh qala Luqmanu, na hii wau ni ya atf, kuonesha haya mazungumzo yanaunganishwa na mazungumzo ya nyuma. Sasa kuunganika kwake yaunganika namna gani? Mufassirin watuambia ya kuwa kule nyuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza kuwa huyu Luqman ajua kuiongoza nafsi yake kwa kunishukuru, yani maslaha ya nafsi yake ajua kulinda. Na hii aya inayofuata Ni kulinda maslaha ya mwingine. Wa idh qala Luqmanu libnihi, sasa imekuwa si yeye peke yake alivyokuwa akishukuru neema ya bakia. Kwa hiyo amelinda maslaha yake na sasa yuwalinda maslaha ya mwenzake. Na unapolinda maslaha ya mwenzako, anza nyumbani kwako, anza nyumbani kwako pamoja na wengine. Wala haimaanishi wengine uwawate mpaka kutengee nyumbani. La, kwako fanya bidii na nje wafanya bidii, zote mbili zenda pamoja, hazipingani. Lakini nje uangalie, ndani uache, hapo ndio ni makosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza da'wa ya family na wengine walikataa, lakini haikumsimamisha yeye kufanya da'wa ya nje. Ammi yake Abu Lahab alimkataa na akampiga vita, na mashangazi wake wengine, yani mke wa Abu Lahab. Kwa hiyo mwanzo uanze na nyumbani na vile vile na nje, na zote zatembea pamoja. Usisahau nyumbani ukawa wewe waenda nje. Kwa hiyo maslaha ya nje aliyoyaanza Luqman, alianza na mtoto wake. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu, wakati alipokuwa akizungumza naye hakuzungumza naye kwa spidi ya 120, mkali, moto umewaka ndani ya nyumba. Yule mtoto atakusikiza mbele yako kwa kukuogopa, akisha kuondoka au wewe ukiondoka atafata yake. Ukali haurekebishi, yatakikaniwa uslub uwe ni huu, wa huwa yaidhuhu, na yeye yuamuidhea. Madamu yuamuidhea, kuna maneno ya kuchegua, kuna sura ya kuonesha. Huwezi kumtolea mawaidha na wewe umekunja uso. Mwanangu, mambo haya sipendi. Kwa rehma, moyo uambeba yule mtoto. Moyo ukimbeba ule mtoto, hata mtoto peke yake. Hata mashekhe wasema, shekhe anapotoa mauidha kwa watu, anapotoa khutba kwa watu, ili khutba iwe na athari au mauidha yawe na athari kwa watu wowote, fungua moyo uwabebe, kisha zungumza na wao na wewe. Yani wewe pia wajivua, wajitia katika ile grupu, kila unachokizungumza na wewe kana kwamba uko mbele, wajizungumza na wewe pia. Unapowabeba watu na ukazungumza kwa uslub kama huo, basi huwa ina athari. Na wanasema ikiwa athari haitampata yule alokusikia bado ashika pale pale, basi lazima katika kizazi chake kutatoka mwenye kuathirika na maneno hayo. Maneno ya mkweli hayaruki, lazima yabakie, imma kwa aliyoko mbele yako au kwa aliyoko baadaye katika vizazi. Kwa hiyo Luqman ikawa katika alolitumia hapa, wa huwa yaidhuhu, na yeye ilhali akimtolea mauidha, akimwedhea yule mtoto wake kwa uslubu mzuri. Uslubu wenyewe utakuta akimwambia ya bunayya, ya bunayya, ewe kitoto changu. Yani kuonesha lugha ya kutumika ni muhimu, lakini wewe ukishakuanza wewe mkorofi, wewe mkorofi, hapo sasa ushaufunga mlango. Wewe mzuka, wewe jini, manake kila majina machafu ndo wataka kuyaanzisha kitangulizi cha kueleza maneno ya Mungu. Yani wewe umeshakosea kuanzia kuita yale maneno ya Mungu, tayari hayawezi kuleta athari pale. Yatakikaniwa umwite kwa uslubu mzuri wa kumvutia mpaka yule mtoto, lugha ya sasa wanasema imtouch. Ah, baba ameniita hivi bana, itamsumbua katika moyo wake. Baba leo amefanya vile, baba leo hata amelia, baba leo amekaa namna ile, iwazungumza na mimi kwa unyonge namna ile. Inamsumbua mtoto akiondoka pale. Lakini ikiwa wewe utazungumza naye kwa lugha kali na jina kali na mengineo, akiondoka pale, ili baba likorofi sana. Kwa hiyo yale maneno yako yote yanshatupwa, hayafanyi kazi kwa sababu ya kule kuanza. Ndio maana Luqman alianza kwa uslubu wa ajabu, akamwambia ya bunayya, ewe kitoto changu. Wasia wa kwanza alompatia, la tushrik billah, akamfungamanisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hizi wasia tutakazoziona zimepangika kwa aulawia. Hili ndio muhimu zaidi, Kisha hili ndio muhimu la baada yake, kisha hili lingine muhimu baada yake. Zimefatana kwa mpango, hazikuja kiholela holela. La, ya kwanza ilikuwa ni kumfungamanisha yeye mtoto na Mungu. Mtoto akisha kufungamana na Mungu vizuri na ukweli, basi na mengine wanavyosema yataflow, yataendelea, yatapita kwa uwepesi. Lakini ikiwa mtu mwenyewe hamtambui Mungu sawasawa, na yale mengine lazima atayachenga, na lau atakaa nayo sawasawa, basi atakaa nayo kimaslaha. Yani akikuona mtoto akiwa yuamtui sana babake haliswali, yuamtui yuwasubiri mirathi huyo, sio kweti yuwakutui amekupenda, yuwakutui yuwakuogopa, sio yuwakutui yuwakupenda. Kuna kutuiwa kupendwa na kutuiwa kuogopwa. Kwa hiyo ikawa la kwanza ni kumfungamanisha na Mungu, na hili latakikaniwa wazazi walitilie maanani sana. Mtoto, mbona hujaswali leo? Usile kaswali mwanzo. Lakini baba mwenyewe aogopa, amwambia kula kabla hajamuuliza kuswali, au amemuuliza umeshaswali, amwambia bado, amwambia basi kula haraka kisha ukaswali, kula haraka kisha ukaswali. Yani ushamuonesha kula muhimu kushinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatakana umwambie la, kaswali mwanzo kisha uje ule haraka. Kwa hiyo haya yote yanakoseka mara nyingine, yatakikaniwa tujenge kufungamana na Mwenyezi Mungu. Wasichana wetu, msichana ameingia nyumbani, umeona hijabu yake ameiweka, shingo yake yaonekana, kifua chake chaonekana, ambia la, mwanangu, mbona hijabu iko namna hiyo? Hijabu ifunge vizuri mpaka hapa, ufai kuonekana shingo, ufai kuonekana kifua, wewe umetoka nje. Kuna watu ambao kwamba wanafaa kukuoa, hawafai kukuona namna hiyo. Buibui limenunuliwa, limekuja nyumbani, buibui lenyewe ni zuri kushinda huyo mwanamke. La, ule mwanamke angetembea bila buibui hakuna mtu angemtaka kamwe. Lakini vazi la buibui uwa huku, rangi yake huku, linavobana, lilivyo namna kwa sura fulani, waambia la, mwanangu, hili buibui sivyo, buibui ni stara na hii si stara mwanangu. Mwanangu, buibui hili liondoe, nitakupa pesa nyingine, hata kama nitakopesha au lirudishe. Muoneshe kuamini uko tayari kutahammal magumu, lakini wewe na Mungu wako nataka ukae sawa. Ilaka ya mtoto na Mungu lazima ichungwe, lazima mzazi ndo wa kuanza, sio mwalimu. Shida kubwa ambayo kwamba tuendelea nayo ni kuwa ilaka ya mtoto na Mungu ameachiwa madrasa na ustadhi. Akija nyumbani kumevurugika, kule ambiwa usiangalie mabaya, akifika nyumbani TV zote, manyimbo na madisko yote yako hapo. Kule amevaa hijabu vizuri, akifika nyumbani akitumwa dukani hutumwa bila ya hijabu. Yani kana kwamba ile hijabu ni vazi la kwenda madrasa, si vazi la mwanamke wa Kiislamu atakikaniwa afundishwe. Kwa hiyo masala ya kufungamanisha mtoto na Mungu wake si madrasa, yaanza kuanzia nyumbani, na madrasa yatia nguvu. Ndio Mwenyezi Mungu akatueleza Luqman katika hikma yake, akamwambia ya bunayya la tushrik billah. Akawa mauidha yake ni kumfungamanisha mtoto yule na Mola wake, na la kwanza ni kuacha shirki. Akamuhusia usiwe ni mushrik, pamoja na khilaf za ulama zilizokuja. Je, mtoto wake alikuwa ni mushrik akawa sasa baba yuamvuta awe atamwamini Mungu mmoja, au alikuwa huyu mtoto yuamwamini Mungu mmoja lakini amtilia nguvu ya kuwa la, usije ukaangukia katika hili baya la shirki. Zote mbili zimekuja kwa ulama, baina ya kuwa huyu alikuwa ni mushrik sasa yuwavutwa kwenye tauhid, na baina ya la, alikuwa kwenye tauhid lakini atiliwa nguvu ya kuwa usije ukaangukia mahali pabaya kama hapa. La tushrik billah. Baada ya kumkataza, hakumkataza yakabakia yamekatazwa, akamfahamisha kwa nini nimekukataza. Kwa hiyo na wewe unapomwambia mwanao usifanye hili, muelezee kwa nini, isiwe ni amri tu, mimi nakwambia usifanye, chup, usiniulize, chup. Ile chup yule mtoto baadaye atayafanya mbele yako, yataisha hapo hapo, wewe ukisha kuondoka na yeye atakuwa ni mwingine. Lakini mfahamishe usifanye hivi, hili lina hatari hii, usifanye hivi, Mwenyezi Mungu ametukataza, Mtume ametukataza, usifanye hili, si adabu, si hishma. Ueleze. Ndio alipomwambia la tushrik billah, akamwambia inna shirka la dhulmun adhim, hii shirk Ina dhulma kubwa sana. Kwa nini ina dhulma? Kwa nini shirki iwe ni dhulma tena iwe ni kubwa sana? Kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ni yeye peke yake, hakuna mwingine. Sasa unapomwekea na mwingine inakuwa ni dhulma, na si dhulma tu, bali ni dhulma kubwa sana. Ndo Alimamu Fakhru Razi ametoa mfano mzuri, asema kwa nini Mwenyezi Mungu asiseme inna shirka la dhulm, yatosha ni dhulma, mpaka kuletwa na kilma cha adhim. Asema ni kama mfano haki, mfano kuna pesa na hii pesa ni haki ya Zaid, kisha ile pesa usimpe Zaid ukampatia Amru, hii ni dhulma. Lakini ulipompatia Amru, yawezekana huyu Zaid akishawishiwa akasema basi na mimi nakubali haki hii nampa yeye. Yani kuna njia yaweza ikatokezea ile dhulma ikaondoka. Lakini Mwenyezi Mungu utakapomfanyia shirki, kuna wakati Mungu aweza kusema basi nimemkubalia huyo abudiwe. Yani haina njia. Kwa kule kukosa njia ndio Mwenyezi Mungu akaisifu kwa hii ni dhulma, tena isitoshe kuwa ni dhulma, ni dhulma ambayo kwamba ni kubwa sana. Huu ndio ulikuwa ni wasia wa kwanza. Wasia wa pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza wa wasaina al-insana biwalidayhi. Na hapa ziko aqwal za mufassirin ya kuwa hii ni jumla i'tiradhiya kama inavyoeleweka katika balagha, yani ni maneno yamekuja katikati baina ya wasia na wasia, na wengine wasema la, haya ni maneno Mwenyezi Mungu amuhusia Luqman, na wengine wasema la, ni Luqman yuamuhusia mtoto wake. Zote hizi kauli tatu zipo kulingana na ile ibara ilivyokuja, wa wasaina al-insan. Wa wasaina yatoka kwa Mwenyezi Mungu juu ya mwanadamu, yatoka kwa Luqman juu ya mtoto wake, au yatoka kwa Mwenyezi Mungu juu ya Luqman ili Luqman baadaye amwambie mtoto wake. Hizo khilafu zote mwisho wake muhimu ni hili jambo linalozungumzwa. Tuwatie ulama hizo tafsiri zao na khilafu zao. Lakini hapa Mwenyezi Mungu atuambia wa wasaina al-insana biwalidayhi, na tumemuhusia mwanadamu wazazi wake wawili. Na Qur'an mara nyingi ikielezea kumwabudu Mwenyezi Mungu na kutomshirikisha Mwenyezi Mungu, inaunganisha vile vile na suala la wazazi. Ulama wamejaribu kufikiria kwa nini kukizungumza tauhid kwazungumzwa na wazazi, kukizungumzwa aqida kwazungumzwa na wazazi, haswa katika suala la shirki au suala la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wameeleza maelezo mengi. Katika maelezo wanasema kama vile wewe huna Mungu isipokuwa ni mmoja peke yake, vile vile huna baba isipokuwa mmoja peke yake, na huna mama isipokuwa mmoja peke yake. Haiwezekani kwa utaratibu wa kuumbika mwanadamu na kuzaliwa tuseme huyu mtoto huyu babake ni wawili, kulichukuliwa kipande cha maji ya huku na kipande cha maji ya huku kikaunganishwa, ndio huyu akaja akazaliwa. Kwa hiyo huyu ni bin wawili. Hakuna bin wawili, bini mmoja peke yake. Na haiwezekani vile vile kuwa na mama wawili wa kukuzaa. Masala ya kulelewa, masala ya kunyonyeshwa ni mengine, tuzungumza maumbile ya kuumbika. Baba ni mmoja, mama ni mmoja, na mzazi ni mmoja. Ndugu waweza kuwa wingi, mashekhe waweza kuwa wingi, marafiki waweza kuwa wingi, maami waweza kuwa wingi, wajomba waweza kuwa wingi, mashangazi waweza kuwa wingi, lakini baba ni mmoja, mama ni mmoja, na Mungu vile vile ni mmoja. Hakuna wa pili huku wala huku wala huku. Ndo akawa haya mambo yaunganishwa. Lingine ulama wanasema ya kuwa ruhusa ya wewe kuwa utakuwa ni mmoja katika viumbe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu aliotoa permit Yako wewe uje katika ulimwengu, wala hakuna alokwenda kuapply na mimi nitaka kuja kisha ikapitishwa njoo. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake atasema fulani atazaliwa mwaka fulani na mzazi fulani. Yani wewe kuweko hapa ni ruhusa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hiyo ruhusa iliyotolewa, wewe ukaumbika wapi? Mahali ulipoumbika sasa. Wewe umeumbika katika tumbo la mamako baada ya baba kuweka mbegu mahali kama pale. Sasa hii procedure ya kuumbwa wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana kun fayakun, ana ruhusa anayoiweka, kisha mitambo iliyotumika ya wewe kuzaliwa ni baba na mama. Sio kuzaliwa bali kuanzia kuumbika mpaka kuzaliwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametumia mtambo wa baba, ametumia mtambo wa mama, wewe uweze kuumbika mpaka ufike kuzaliwa. Kwa hiyo masala ya kuumbwa kiprosija, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye mamlaka yote, na ametumia vyombo vya baba na mama kwa kudra yake na hikma yake na utaratibu wake yeye aloupanga. Ilikuwa yawezekana sana, wala halipingiki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ataifanya kazi hii bila ya kupitia baba na bila ya kupitia mama, kama vile alivyoumbwa Adam alayhi salam. Ni udongo ukafinyangwa, Mwenyezi Mungu akautia ruhu, kun fayakun, tukatokezea. Ikawa sasa Malindi kutatokea wanadamu 200. Bas Mwenyezi Mungu mwenyewe amepanga, mwida uona watu toka msituni tu waja. Ehe, kunani? Mimi naumbwa ninaletwa. Lawezekana Mwenyezi Mungu akapanga. Kwa hiyo kuumba Mwenyezi Mungu hailazimu iwe ni kupitia baba na mama, lakini ndiyo mpangilio alioweka katika maumbile. Ndio maana Mwenyezi Mungu akawapatia watu hawa wawili utukufu mkubwa sana, hata kama si Muislamu mzazi, hata kama si Muislamu. Hii aya ulama wanasema inamhusu, yani mtoto yoyote, hii aya atakikaniwa aitekeleze kwa mzazi ambaye kwamba ni Muislamu na kwa mzazi ambaye kwamba si Muislamu. Ndio wasema wawasaina al-insana biwalidayhi, kwa wazazi wote wawili. Kisha akamtaja mama kwa hususia ya ule uzito anaubeba zaidi kushinda baba. Hamalathu ummuhu wahna, mama kama huyu ameibeba mimba ya mtoto kwa udhaifu, kwa unyonge sana. Mama anapokuwa na mimba yuwapata tabu, na ukikaa na wanasayansi wasema ya kuwa mama anapokuwa na mimba vitamin zake, nguvu zake zote mwanzo zaliwa na mtoto kabla ya yeye mwenyewe kubakishiwa. Sio yeye akiwa sawa kisha ndo mtoto avute. Mtoto uzivuta kabla ya mama yeye mwenyewe kutosheka. Kwa hiyo kama mama amekula kichache kitavutwa na mtoto, vitamin alizozila ni chache zitavutwa na mtoto. Ndio maana utakuta katika hikma na uwepesi wa Uislamu ya kuwa mama akiwa na mimba ameona unyonge, kula ili usije ukadhoofika wewe. Kwa hiyo mama anapochukua mimba anakuwa na udhaifu, wahnan ala wahn, udhaifu juu ya udhaifu. Ndio akina mama wakizaa mimba ya kwanza usema sizai tena, na atazaa tena. Akishakuzaa sema koma, atazaa tena. Ile tabu anayoipata, lakini Mwenyezi Mungu amempa kitu ndani ya roho, mapenzi ya watoto na mengineo yanamfunga, na taban na mashindano. Yule ana wawili, mi bado nina mmoja, yule ana watatu, mi bado, basi kama mashindano mpaka yale masakaratul mauti ya kuzaa huisahau yeye. Maana kule kuzaa ni utungu wa hali kubwa sana. Mbali na operation, atafanya operation sasa basi mimi nishafanya operation sitaki tena, lakini vile vile atakuja atachukua mimba. Kwa hiyo hii udhaifu anaupata na taabu yote ameweza kuibeba kwa sababu wewe mtoto uweze kuumbika kwa vizuri na kuzaliwa. Wafiswaluhu, na kunyonyeshwa. Fiswal Ni kunyonyeshwa. Hamalathu ni mimba na fisaluhu ni kunyonyeshwa. Haya yote fi amaini, katika miaka miwili. Hii ni tafsiri ya kwanza, na ndio aliyochukua al-Imam Abu Hanifa, akajengea masaili ya kifiqhi ya kuwa masala ya kuzaliwa na kunyonyeshwa ni miaka miwili. Tafsiri nyingine yasema wafisaluhu fi amaini, kule kunyonyesha peke yake bila ya kuweka suala la mimba ndio ambayo kwamba inakuwa ni hukumu ya kunyonyesha. Bimaana kuna miezi 9 kisha kuna na miaka miwili. Kwa Al-Imam Abu Hanifa kuna miezi 9 kisha kuna mwaka na miezi 3 ya kunyonyesha, na iwajengea ahkam za kifiqhi kwa tafsiri kama hiyo. Kwa hiyo tutaona haml ni khilqa, ni kuumbwa. Haml ni kuumbwa wewe. Fiswal ni kuruzukiwa, kunyonyeshwa. Hapa Mwenyezi Mungu akatuonesha neema mbili alizompatia mama. Amempatia factory ya wewe kuumbika kuanzia kitone ukawa mpaka ukawa mtu kabisa, kisha ukatoka. Ulipotoka akampa factory nyingine ya kukulisha, yani yatengeneza na yalisha, mambo mawili. Hii ni jambo neema kubwa sana Mwenyezi Mungu ametupatia. Na madaktari wasema kwa ijmaa yao hakuna maziwa yenye manufaa kwa mtoto kama maziwa ya mama. Hakuna maziwa ya nguvu kwa mtoto kama maziwa ya mama. Pamoja na kuwa msiba tulioko nao katika huu ulimwengu ambao kwamba twaishi, wakina mama hawataki kuharibika vifua zao. Usema kunyonywa na watoto uharibu kifua, basi hata hamjali kamwe ule mtoto, mpiga na manani na maserelak na makadhaa, ule mtoto akatoka chemical, akatokea sio tena ule mwanadamu natural ambaye kwamba atakikaniwa awe. Na kulingana na umuhimu wa maziwa ya kina mama, hivi sasa kumeanza benki za maziwa. Kuna benki za pesa tunazozijua, kisha kuna benki za damu, kuna blood bank za damu, na hivi sasa kuna benki za maziwa. Nairobi imeanza. Hata ilikuwa tuna mazungumzo ya kifikhi, kisheria ya Kiislamu, maziwa kama yale itakuwaje? Kwa sababu mtoto akinyonyeshwa huwa yule mwenye maziwa, yule mama anakuwa ni mamake. Sasa lau Muislamu amekwenda kununua maziwa kama yale, kama mfano kwenda kuchukua damu, achukua pakti ya maziwa kama vile unavyokwenda kuchukua pakti ya damu, lazima ule mama ajulikaniwe na baba ajulikaniwe, kwa sababu sisi tuna nasab katika masala ya maziwa. Kwa hiyo ulimwengu ulivyoona umuhimu wa maziwa, hivi sasa imefika mpaka kutengeneza benki ya maziwa. Wakina mama wanaenda, mwenye maziwa mingi anaenda anayatoa pale, yanahifadhiwa. Iwapo yamekuwa mingi zaidi, haya yanamtosheleza na mengine yamebakia, badala ya kae tu basi anaenda pale yanakamuliwa, yakihifadhiwa. Naona sitoweza kumaliza aya, tutawacha kesho insha Allah taala, tutaigusia tena hii ya wazazi, tuikamilishe kwa uzuri insha Allah taala, kwa sababu ina maani nyingi bado zilofungamana. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.